Kwa jina naitwa Dr. Ibrahimu Mkoma. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji, vile vile ni mkuu wa idara ya upasuaji hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Paul Makonda, karibu sana na tunashukuru kuja kumtembelea mgonjwa wetu huyu. Tumepokea mgonjwa wetu na siku kama 4 siku ya leo, na kwa tathmini ya awali tumeshajiridhisha kwamba huyu mgonjwa anasumbuliwa na tatizo kitaalamu ambalo tunaita plexiform neurofibromatosis. Hili ni tatizo ambalo linahusu hasa neva za fahamu za mwili ambazo zinakuwa kuliko kawaida. Hili tatizo halina kinga na kitaalamu halijapatiwa tiba kwamba unaweza katibu mgonjwa akapona kabisa mpaka sasa hivi, ila kinachofanyika huwa ni kujaribu kumuondolea adha mtoto kutokana na zile nyama kubwa ambazo zinaota kupita kiasi. Kwa mfano huyu mgonjwa wetu sasa kama mnavyoona miguu yake yote nyama imeshaota kupita kiasi, yaani miguu sasa hivi ina uzito mkubwa kuliko hata mwili wake. Kwa hiyo ameathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naweza kusema kwamba tumeanza kumfanyia uchunguzi wa awali ambayo tumejumuisha utaalamu mbalimbali unaopatikana hapa Muhimbili. Kwa hiyo atafanya vipimo mbalimbali na baada ya hapo sasa tutakaa pamoja ili kuweza kujiridhisha kitu gani tunaweza kumsaidia huyu mgonjwa wetu, na ndani tutajulishana kipi kitafanyika. Inaweza ikawa kikafanyika hapa hapa nchini, au kama tunaona tutakafaidika nje ya nchi, tutashauri kulingana na mgonjwa wetu atafaidika vipi.
Nawashukuru madaktari sana na nawashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kumsaidia mdogo wangu Hamisi. Hamisi mimi nimemuona kwenye mitandao ya kijamii na hasa pale wasanii walipoenda kuwatembelea wakiongozwa na kundi la Uzalendo Kwanza chini ya Steve Nyerere. Na baada ya pale ilibidi niwaelekeze kumtoa nyumbani na kumpeleka hospitalini. Nasema nawashukuru sana madaktari na wote ambao wamehangaika na maisha ya Hamisi, kwanza kwa upendo walioonyesha, na mimi nimeanza kufahamu baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii grupu la Uzalendo Kwanza likiongozwa na Steve Nyerere walipoenda kumtembelea, nikaona wamempa godoro, vyakula na baadhi ya vitu vingine, lakini moyoni nikafikiri anahitaji kupata huduma ya madaktari, sehemu ambapo anaweza kufanyiwa utafiti kwa maana vipimo, lakini pia akabainika tatizo lake na hatimaye akapata matibabu. Ndipo nilipoagiza achukuliwe baada ya kufanya mawasiliano na hospitali yetu ya Muhimbili, kwa sababu ni hospitali yetu kubwa na ndio yenye vifaa na wataalamu wanaoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndio maana hata wale wageni wa hospitali zingine duniani wakija Tanzania lazima waje Muhimbili na kushirikiana na wataalamu wetu wa Muhimbili. Matumaini yangu makubwa ni kwamba Muhimbili ndio hospitali inayoweza kutupa majibu sahihi kwa hali alionayo Hamisi na hatua zinazopaswa kuchukuliwa na hatimaye aweze kurejea katika maisha yake ya kawaida. Sasa leo nikasema na mimi nijumuike kuja kumuona kwa sababu sijawahi kumuona face to face. Nilikuwa nikiona tu kwenye mitandao, lakini pia nije nipate taarifa kutoka kwa madaktari hali inavyoendelea na mpango alionao wa kuhakikisha kwamba Hamisi wetu anarudi na anatimiza ndoto alizokuwa nazo. Niendelee kuwashukuru wanahabari sana kwa sababu Hamisi kwa hali ya historia ya familia yake ni mtu ambaye alistahili kuwa ameshajikatia tamaa na kwamba hawezi tena kupata matibabu kwa sababu ya kipato na uelewa wapi anaweza kupata huduma yake. Lakini nyinyi wanahabari imetusaidia kujua taarifa za Hamisi, na wakati mwingine kama serikali chini ya rais wetu Magufuli ametuelekeza kuhangaika na wanyonge, tena wale ambao wako pahala ambapo hawana majina na hawana chochote kile, lakini wanahitaji msaada wa serikali yao. Lakini pia kwa maandiko ya vitabu takatifu ni sehemu mojawapo pia ya ibada kuwagusa wahitaji na watu wenye makundi kama haya Hamisi. Kwa nimekuja kumuona kama serikali, lakini nimekuja kumuona kama kaka yake.
na kufuatilia maendeleo yake, na kwa taarifa nilizopata hapa kwa madaktari, nao matumaini ya kwamba itakuwa bora zaidi kuliko alivyokuwa nyumbani, na hatua ambazo wameshafika na vipimo ambavyo vimeendelea, na nimepata taarifa walimuongezea pia na damu. Zote huduma hizi zinafanyika hapa kuhakikisha kwamba Hamisi siku moja, Mungu ikimpendeza, arejee kwenye shughuli zake na matamanio ya kutimiza ndoto yake pamoja na kumhudumia mama yake. Hamisi nimeambiwa ana baba, ana mama, lakini mama anaishi katika mazingira magumu. Na hapa mnaweza kuona mtu aliyejitolea kumhudumia, na namshukuru sana, ni rafiki tu ndio anayemuosha Hamisi, anayehakikisha anaenda haja, na hawana undugu wowote ule. Unaweza kuona ni jinsi gani namna ambavyo Watanzania tunapaswa kuendelea kushikamana bila kujali dini, kabila wala kipato na elimu, ili kila mmoja wetu aweze kupata huduma ambayo inaweza kurudisha tumaini jipya ndani ya maisha yake. Kwa Hamisi nimekuja kukuona na matumaini yangu ni kwamba baada ya siku mbili tatu, maana yake kuanzia Jumatatu au Jumanne, jopo la madaktari wenye idara zaidi ya 4 watatupa majibu nini wanaweza kufanya kuhakikisha wanaokoa maisha ya Hamisi na kumrejeshea tumaini lake jipya. Rai yangu tu na ombi langu kwa Tanzania, tuendelee kuwaombea, sio tu Hamisi, wako wagonjwa wengi Muhimbili na hospitali zingine, lakini pia tujitahidi angalau mara moja kurudisha furaha kwa mtu mmoja uliyekaa naye karibu. Usimwache mtu ana huzuni wakati una nafasi ya kumpa furaha. Nilisema pale kwa Pasco ya kwamba hatuna fedha sisi kama serikali, lakini mimi kama mkuu wa mkoa kuna mahali naweza nikaomba nikapata msaada. Kwa nami nimeamua kutumia nafasi yangu kuomba kwa ajili ya wahitaji kama Hamisi, kama Pasco. Na ikimpendeza Mungu, ndani ya muda mfupi tuna uhakika Pasco atasafiri kwenda India kwa ajili ya kwenda kupata matibabu yake, na hiyo ni kutokana na wataalamu wetu wa Muhimbili waliofanya mawasiliano na wataalamu wengine wa hospitali kubwa huko Muhimbili na India, na kuona kwamba Pasco anaweza kwenda kupona na akarejea kwenye hali yake. Kwa ni matumaini yangu pia ya kwamba kwa upande wa Hamisi kile kitakachoweza kufanyika hapa kitafanyika, na kile ambacho kitahitaji Hamisi asafiri basi tutaendelea kushikamana hivyo hivyo. Na niwashukuru sana watu walionishika mkono kwa ajili ya Pasco. Nikiongea sasa hivi tayari Pasco ana visa. Alikuwa hana passport, alikuwa tujue hospitali itakuwa ni wapi, lakini tayari ana passport, ana visa, na tunajipanga muda wowote kutokana na airline watakapokubali ndege ipi aingie, basi ataweza kusafiri na wataalamu wetu wa hapa pamoja na wale wanafamilia yake akiwepo na mke wake. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia na kwa Hamisi. Tena Hamisi na uhakika ataponea hapa tu. Mwana Simba hawezi kuwa na roho ngumu. Roho ngumu anaipata pale anapoingia kwenye vita, si ndio? Ukiwa huko kwenye vita, roho yako inakuwa ni nyepesi. Simba ukimkuta ameshakula ameshiba, wala huwezi kutambua kama ni simba. Lakini ukimkuta na njaa, hasira zake zinaongezeka maradufu. Kwa hiyo mimi na uhakika Hamisi hawezi kukata tamaa wala hawezi kuwa mwoga, ataendelea kuishi akiamini ya kwamba Mungu siku moja atamponya. Lakini leo nilikuwa nawaza kumletea chakula, sasa kwa sijui Hamisi anakula chakula gani. Maana nikimuuliza Steve anasema anapenda supu. Lakini yeye nimemuuliza hapa Hamisi anasema anapenda nini? Hamisi hapa ananiambia anapenda ugali. Sasa mke wangu kanishauri akasema bana, ni mara 10 umpelekee hela, atakuwa anaagiza chakula anachokitaka mwenyewe kulingana na hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimekuja na 500 Hamisi na ukabidhi, utakuwa unaagiza agiza, ukitaka chips mayai unaenda kuchukulia, ukitaka chips kuku, ukitaka ugali basi unaenda kupata. Ili mradi ule vizuri, na madaktari wapo wamekubali kukuhudumia vizuri, na mimi kaka yako nipo kuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kufanyika ili upone tutafanya. Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu majalia wake na mapenzi yake.
Shukuru kwa ujio wenu, nimejisikia furaha kama binadamu. Na naombeni msinichoke, muendelee kunifariji. Mimi bado nahitaji huduma yenu, bado na matatizo, bado nahitaji kurudi shule. Mheshimiwa, naomba uendelee kunisaidia. Na Mheshimiwa Rais, naomba usikize kilio changu, bado ninahitaji msaada. Mimi ni Mtanzania, nahitaji msaada, nahitaji matibabu, nahitaji kurudi shule, nahitaji makazi, sina makazi, nyumba ninayoishi ya kupanga. Mimi kipato mamangu siwezi kula hadi nijitafutie mwenyewe, ndipo naenda kukaa Kariakoo, kwenye jua kali, nikipata ndo nakula na mamangu. Nahitaji makazi, nahitaji usafiri, Maana kwenda Kariakoo hadi kodi bajaji naenda na naenda Kariakoo nikipata hela napanda tena bajaji hadi nyumbani. Kwa hiyo nakuwa pale hela nyingi naacha kwenye usafiri kidogo, ndio nakuwa na mama nyingine nalipa kodi ya nyumba. Watanzania naombeni msaada wenu, muendelee kunisaidia, muendelee kunisaidia nani kimatibabu. Nashukuru kwa ujio wenu, nashukuru mheshimiwa kwa ujio wako, umesikiza kilio changu, umeacha kazi zako kwa kuniangalia mimi, na mimi nashukuru, sina cha kuongea, ni hayo.